Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tuko katika mtaa wa Ibrahimu Khalili Misfara. Ni tarehe 9 leo ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Ni msafara wa taasisi ya Jamarat ambayo kwa sasa ndio wanawasili hapa katika mji wa Makkah al-Mukarrama, taasisi ambayo inaongozwa na dada yetu Ukhti Mayasa Sadallah. Yeye Ukhti Mayasa Sadallah naye yuko ndani ya msafara, na insha Allah kwa sasa kuna utaratibu wa kuvikwa bangili maalum na kukabidhi pasipoti kwa viongozi wa taasisi za kiserikali ili mambo yaweze kwenda kama vile inavyokusudiwa inshallah. Unakabidhi pasipoti kisha unapewa ile bangili maalum. Wa alaikum salam wa mashallah, mashallah, mashallah. Mama karibu.
Naam, asante.
Karibu sana baba. Karibu sana baba. Du, mashallah. Naam, bila shaka na mwamba mwenyewe anaingia hapa. Ukhti Mayasa Sadallah anasalimiana na mashehe alhamdulillah, kwa ajili ya mapokezi. Basi yuko Ustadhi Manyanya, halikadhalika Shekhe Taha Suleiman Ban, mashallah. Na lakini pia nimemuona hapa mwamba wa miambani wa Bagamoyo, shekhe wetu, shekhe letu, Shekhe Amerika. Mashallah, mashallah. Miongoni mwa mahujaji ambao wamesafiri na taasisi hii ya Jamarat ni Amir Kindamba kutoka Bagamoyo. Huyu ni katika viongozi wakubwa kabisa wa dini ya Kiislamu katika mji wa Bagamoyo, mashallah. Alhamdulillah. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Naendelea kukupa maelezo mbalimbali, lakini pamoja na hayo tutahoji basi wasafiri hawa watuambie namna gani ilikuwa safari ikoje tunapokaribia katika hoteli yao insha Allah. Na baba?
Na haji?
Naam. Na mpenzi mtazamaji, naomba nizungumze kidogo na Ukhti Mayasa Sadallah walau kwa mukhtasar tu. Nataka tuongee. Mtazamaji, basi nikupe fursa walau kwa mukhtasar tuweze kuzungumza basi na kiongozi dada huyu mpambanaji mashallah katika dini hii ya Kiislamu, Ukhti Mayasa Sadallah. Yeye ndio kiongozi waandamizi kabisa wa taasisi hii ya Jamarat. Dada, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya safari?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Poleni sana. Dar es Salaam mmetoka saa ngapi na kuingia Jida saa ngapi?
Shukrani sana. Alhamdulillah, tumetoka Dar es Salaam saa 2 asubuhi na tumeingia Jidda saa 6 mchana.
Safari laini.
Alhamdulillah.
Hakuna longolongo.
Hakuna longolongo.
Umesafiri na abiria wangapi kutoka Tanzania?
Sisi tumesafiri kwa taasisi ya Jamarati ya abiria 55.
Mashallah. Ni wanaume wangapi, wanawake? Unaweza kujua idadi yao?
Kwa wanaume wako 28, wanawake tuko 20, wanaume wako 27, wanawake 28.
Nikupe hongera lakini nisikuchoshe, niseme karibuni sana inshallah.
Asante, shukrani sana.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi dada yetu.
Amin, amin inshallah.
Ukhti Mayasa Sadallah huyo, na inshallah nizungumze na wengine wakati tukisubiri wengine washuke, walau tupate maneno mawili matatu. Mama, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi.
Habari ya leo?
Alhamdulillah.
Pole na safari. Jitambulishe tafadhali.
Tunashukuru alhamdulillah. Naitwa Kuruthumu Idi kutoka Jamarati.
Wewe ni katika viongozi waandamizi, si ndio?
Ndio.
Naam, safari ilikuwaje katika?
Safari ilikuwa alhamdulillah, hakukuwa na shari yoyote.
Ndio.
Alhamdulillah tumefika salama.
Nikuombeeni hija mabrur inshallah.
Allahumma amin.
Karibuni sana.
Asante.
Shukran sana. Mtazamaji, basi kuna mengi mazuri tutazungumza, lakini na kuyajua inshallah, lakini tusubiri kidogo mambo yaende sawa sawa hapa.
Jafar, kijana wangu kaja kwa South Africa lakini Tanzania, kaja kuondoka haji na Jamarati.
Mashallah. Bora tuongee naye kabisa.
Mhoje
Wacha tuongee naye kabisa Sheikh. Mtazamaji, ni tunaye kijana hapa, mashallah, na mawili matatu kuzungumza naye.
Kwa taarifa yake tu nimeambiwa ametokea mbali kidogo, sio Tanzania moja kwa moja, la, kuna mahala akatokea. Yeye ndio atasema na utajua zaidi kutoka kwake. Sheikh, jina lako nani?
Naitwa Hari Limo, jina la Kiislam Ahmad.
Ndio. Ahmad, jina la Kiislam Ahmad.
Ahmad, ndio.
Kwani ulisilimu?
Ndio, ni Muslim.
Mashallah. Wewe ni Mtanzania ama ni kutoka wapi?
Mtanzania lakini naishi Johannesburg, South Africa.
Kuna muda gani unaishi huko?
Miaka 16 sasa.
Nini kimekuvutia mpaka utokee Tanzania kuja Maka?
Ni wajibu wetu. Wajibu wetu sisi Waislamu wote. Lazima tuje Mecca angalau mara moja kwa umri wetu, ndio.
Hakuna njia ya South Africa moja kwa moja kujia Maka, Maka upitie Tanzania?
Ile kota ile ya South Africa inaisha haraka sana.
Okay.
Kwa ni rahisi sana kupitia Tanzania.
Okay.
Ndio, na mimi ni Mtanzania, kwa lazima nije nyumbani kwanza afu ndio nije huku.
Mashallah, nimefurahi kuona juhudi zako kwa umri wako huo kufanya maamuzi hayo. Labda nikuulize swali lingine. Muda gani toka usilimu?
Nimesilimu na miaka 16.
Ndio.
Sasa hivi na miaka 36, kwa ni miaka 20.
Toka usilimu na miaka 20 ndani ya Uislamu.
Ndio, ndio.
Unajua kusoma Qur'ani kidogo?
Ndio najua.
Nisomee walau sura al-Fatiha nisikie kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Mashallah, kijana amesilimu na anasoma Qur'ani kwenye makhariji mazuri pamoja na kizunguzungu kwa sababu tu anaishi kule South Africa. Hili si neno. Kaka, karibu sana. Nakwambia kila la kheri.
Assalamu alaykum. Asante.
Wa salamu tullah. Shukran. Amir Kindamba, tuzungumze naye kidogo. Na mtazamaji, lakini kama nilivyokuambia awali, tuna katika msafara huu wa Jamarati kuna mwamba, wewe humjui, mimi namjua sana. Ajitambulishe, lakini pamoja nawe nizungumze naye wale wa mawili matatu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, pole na safari bwana.
Asante, tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Amiri Kindamba, mimi nakufahamu kama Amiri Kindamba, wengine hawakufahamu. Naomba jitambulishe majina kamili yako mwenyewe inshallah.
Mimi naitwa Abdallah Kindamba Abdallah, kiongozi wa taasisi ya Siraji Munir Islamic Center Bagamoyo.
Aha. Ndio.
Naam.
Wewe ni kiongozi wa Siraj al-Munir.
Naam.
Inahusika nini hiyo taasisi kule?
Taasisi hii inajihusisha na masala mazima ya kidini. Tuna shule na pia tuna mahadi ambazo wanasoma elimu ya dini wanaume na wanawake mpaka kiwango cha thanawia kwa hivi sasa inshallah.
Ndio. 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 Mashallah. Ni hija yako ya ngapi hii ukijaliwa?
Hii ya tatu inshallah.
Mashallah, mashallah. Shekhe, mnapiga witri sasa?
Naam, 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 naam.
Katika mama zangu kule nyumbani hata mmoja ushamleta huku?
Mwenyezi Mungu akipenda wao mwakani inshallah.
Takbir.
Wao wote mwakani kwa pamoja,
Wangapi wao wote?
wawili tu, wawili inshallah.
Mtazamaji, basi ni Amiri Kindamba Sheikh Abdallah, ni katika viongozi wakubwa waandamizi, watu wa watu, watu waaminifu wa kweli ambao wameshika ile Bagamoyo katika namna nzuri kweli kweli ya kidini, alhamdulillah. Na ametueleza hii hija yake ya tatu. Lakini kama wewe huna wazo la kumbeba pia mkeo kumleta safarini, yeye kati ya nia, tukijaliwa mwakani inshallah wake zake wawili wanakuja katika haji inshallah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la.
Bashiru Uheche, Hamisi Juma. 303 floor ya 3. 303, 304 floor ya 3, Juma Beja, Nasoro Swale, Omari.
Na mtazamaji, taratibu zinaendelea basi hapa za mahujaji hawa wa Jamarat kukaribishwa katika room zao, vyumba vyao, ili kila mtu sasa ajue nafasi yake, wapate kupumzika kiasi baada ya kujimwagia maji kidogo namna hii, ili wapate kujiandaa kwa ajili ya kufanya umra usiku wa leo. Kwa hivyo mtazamaji, tutakuletea maripoti mengi tu ili mambo yaweze kwenda sawa sawia. Nataka nizungumze kidogo walau na mama mmoja hapa ili tuweze watuambie safari ilikuwaje, hali ikoje. Si vibaya basi ili wageni tuweze kuwapokea kwa maneno mazuri na bashasha na furaha ya hali ya juu. Ni Jamarati hawa, na hivi sasa Ukhti Mayasa anaendelea kutoa utaratibu wa kila mtu anafikia wapi, anakwenda kupumzikia wapi kabla ya umra ya usiku wa leo. Dada yangu yuko mbele yangu, naomba nizungumze naye kidogo inshallah. Dada, asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na safari.
Alhamdulillah, asante kaka.
Ndio, unaitwa nani labda, una Tanzania kutokea wapi kwenu?
Mimi naitwa Aisha Kasim kutokea Dar es Salaam,
Dar es Salaam kubwa, mamangu Bi Aisha.
kutokea Mbezi Beach.
Mashallah, shukran, karibu sana katika mji wa Makka.
Alhamdulillah, asante.
Hija yako ya ngapi hii?
Ya kwanza.
Ya kwanza, mashallah, binti mdogo lakini amejihimiza kufanya ibada kubwa ya haji. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Safari ikoje barabara? Uko njiani kwenye ndege? Ndege mara ngapi? Au ndio mara kwanza kama mie?
Mara ya pili
Mara ya pili. Mara ya kwanza ulikuwa umeenda wapi?
nilikuwa nimeenda Dubai na mume wangu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Haya, hebu niambie, unawaambia nini wale watu ambao bado nafsi zao nzito katika ibada hii ya haji? Mama, dada kama wewe, mama kama wewe, na wanaume ambao labda wake zao hawahimizi ama hawasafirishi, unasema nini?
Alhamdulillah, asante kaka. Kiukweli nawahimiza wafanye hii ibada, ni ibada kubwa na ukifanya ukiwa bado mdogo unakuwa una nguvu. Kwa hiyo tunatakiwa tujihimize katika kufanya hii ibada.
Nikushukuru sana dadangu.
Alhamdulillah.
Shukrani. Naye mama mwingine hapa ambaye naweza nikazungumza naye walau mawili inshallah. Na mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramla Waliolaki.
Na Dar es Salaam wapi kwenu?
Mimi naishi Marapa.
Umesafiri na taasisi gani?
Ajua.
Ajua, mashallah. Ni mara ngapi katika haji?
Mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza unakuja.
Naam.
Amekuruhusu mumeo au wewe mwenyewe tu umeamua kuja?
Ameniruhusu kakaangu.
Kaka yako. Mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Safari ilikuwaje?
Ilikuwa ya kheri tu, alhamdulillah.
Mmeingia lini hapa?
Tumeingia Juma Alhamisi.
Kwa hiyo umra tayari mshafanya.
Alhamdulillah tushafanya.
Unajisikia kwa mara ya kwanza umeona Al-Kaaba, ulijisikiaje?
Jisikia vizuri sana alhamdulillah rabbil alamin, na nimelishika vile vile Al-Kaaba.
Umelishika?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yalla yalla. Mminyano ulikuwaje?
Ilikuwa mkubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha mpaka nimeshika, nimelibusu Al-Kaaba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na hii ni dalili ya wema wako. Mungu akujazie katika wema inshallah.
Inna Allahumma amina rabbil alamin.
Shukrani sana, asante sana. Du, mashallah.